Hii issue ambayo imekuwa inaongelewa sana sasa hivi ya Marioo kutemana na meneja wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa muda mrefu sana, mzungumzia D Fighter. Hiyo pia ndo moja kati ya sababu ambayo imepelekea pia I mean, Marioo kuto kuendelea kufanya kazi na D Fighter, kwa sababu Marioo pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi, na hata alipoenda South Africa ulikuwa naye pia. So hicho ambacho kimetokea katika kila mmoja kubuild territory yake ndo sababu iliyopelekea pia na Marioo kuto kuendelea kufanya kazi na D Fighter.
I believe so, kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye kutengeneza, kwenye kukua pale kuna kuwa, yani kwenye ukuaji kuna kuwa na matokeo tofauti tofauti sana pale baada ya watu kuamua kutengeneza vitu vyao katika huo muda. Kwa mfano kama Marioo na D Fighter the same thing, kwa sababu unajua okay, industry inataka watu kama akina D Fighter, kwa sababu hao watu ndio wapambanaji, wanatengeneza industry, wanatengeneza wasanii kuja hapo ambapo walipo, si ndio? Lakini kuna sehemu inabidi yeye, kwa sababu tuna uhaba wa watu kama yeye, inabidi tena huyu D Fighter atoke aende akamchukua tena mtu chini huko amlete hapa kwenye ground. Unaelewa vizuri? Kwa maana wakati huu pia No.
Ili mafanikio waendelee kula watu wengine.
Sijamaanisha hivyo. Kwa kumaanisha kwamba wakati huo pia huyu inabidi naye ashikwe mikono na watu wengine, kwa sababu huyu hawezi kushikwa sana mkono na huyu kwa muda huo, kwa sababu huyu alichokifanya kishatosha kwa muda huo. So ni muda tena wa kuona kama akina Sarafina wanashika mikono na D Fighter, anaenda sehemu, we push the industry, that's how we move. Unaelewa?
Baba, inasemekana kwamba nyinyi ndio sababu ya Marioo kuto kuendelea kufanya kazi na D Fighter kwa sababu ya management ambayo mmeitengeneza ambayo inamsimamia sasa hivi Marioo, na kwamba kuna deals nyingine ambazo Marioo alikuwa anazikosa kwa sababu ya manager ambaye alikuwa naye.
Oh yeah.
Sisi kwa maana gani? Maana mimi niko hapo tangia enzi na enzi kwa maana.
Kwa sababu yes, upo kuanzia tangu enzi na enzi, lakini D Fighter ni moja kati ya watu ambao ametoka na Marioo from zero, from the scratch.
Exactly.
Yeah.
Naamini hivyo. Yaani nachojaribu kuambia ni kwamba unajua hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Honestly speaking, kwa sababu kuna muda unaona una kila sababu ya kufanya kitu kingine kwa muda huo, kwa sababu ya unadhani una kila sababu ya kufanya. So kwa hiyo issue ya Marioo na D Fighter, kwamba wote wawili wameona kwamba wana kila sababu ya kufanya kazi mtu kivyake vyake, kwa sababu yani kwa wameshindwana kwenye maisha ya kikazi, sio maisha mengine na nje ya kazi.
Oh yeah.
Lakini kwenye maisha ya kikazi wameshindwana kwa hiyo style.
Oh yeah.
So they are still brothers and everything.
Yeah.
Vitu bado tunafanya pamoja, lakini kwenye kazi wameacha kufanya kazi.
The Switch.